Kutokana na changamoto inayobainika iliyopo ya kuwa hatukopesheki kwenye taasisi za kifedha kwa sababu kutokuwa na dhamana. Kwa hiyo tutumie mikopo hii kwa malengo ambayo yamekusudiwa. Hiyo ni moja. Lakini la pili, wakina mama, mikopo hii tunapewa kwa ajili ya kujinufaisha kiuchumi, kujiinua kiuchumi, lakini sio mikopo ambayo tunapewa kwa ajili ya kwenda kupeleka kwenye vikundi vya mikopo vingine kama vile kausha damu na vikundi vingine. Mikopo hii inatakiwa ikusaidie kuinua kiuchumi wewe mwenyewe, lakini sio kuitumia kama sehemu ya kulipa marejesho sehemu nyingine. Nadhani tunaelewana ndugu zangu. Lakini vijana, niendelee kuwasisitiza, hii mikopo hii hatupewi kwa ajili ya kwenda kubeti na kucheza kamari. Mikopo hii tunapewa kwa ajili ya kufanya biashara, kujiinua kiuchumi. Tunataka baada ya muda mfupi tuone mmefanikiwa na mmetoka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini sio mikopo kutoka kwa ajili ya kwenda kucheza kamari na kubeti. Hilo jambo hatuwezi kulikubali na kuwezi kuvumilia. Lakini pia ndugu zangu vijana, hizi pikipiki ambazo tutapewa leo si kwa ajili ya kufanya shughuli za magendo. Ukikuta unabeba mkaa, pikipiki tutaichukua, lakini tutaendelea kulipa mkopo kama kawaida, kwa sababu lile jambo hujatumwa ukalifanya. Sisi tunaelewana ndugu zangu, lakini kwa mikopo hii ya pikipiki ambayo mnapewa inatakiwa irejeshwe, ilipwe, lakini ufanye shughuli halali ambayo itakufanya uinue kipato chako. Kwa hiyo sio kufanya shughuli za magendo na biashara haramu ambazo haziruhusiwi kwa mujibu wa sheria.
Pamoja na madiwani wangu, lakini na watumishi wetu wa halmashauri ya Mbozi, tunahakikisha maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais tunayasimamia kikamilifu, kuwa hatutoi hela za mboga. Kwanza hata kuzifuatilia kazi, tumekupa mkopo milioni 2, tunaanza kufunga safari kuja kufuata hela la nguru milioni 2, mafuta tumetumia 200,000. Mbozi oye! Kwa hiyo changamkeni, hela zipo, hela zipo. Kina mama wanafanya shughuli halali na mara nyingi hawatelekezi familia. Kina mama wakishapata pesa, mimi si ninajua, kwa sababu kina mama wakipata pesa, hata sisi kina baba kwenye nyumba kule tunapata ahueni, hausumbuliwi sumbuliwi asubuhi. Ila nyumba ikiwa haina hela, hey, kazi ipo. Lakini nitoe rai kwa vijana. Vijana hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na pia nafikiri kwenye nasaha zako inabidi pia utukazie neno. Hawa vijana wenzangu wa Mbozi wakishapata pesa, cha kwanza wanatelekeza familia. Cha pili wakishatelekeza familia, kwa sababu kule kwingine kule kunakuwa kunataka vinono vinono, pesa zinawahi kuisha, wanashindwa kurejesha. Mnajua matokeo yake? Wanakimbia. Sasa niwaombe vijana wenzangu, tubadilike. Mheshimiwa Rais ana nia njema na sisi, na ndio maana kwenye dirisha hili ameongeza umri wa vijana. Tulikuwa tunalia sana.
Kuna baadhi ya watu hapa, kuna watu huko, kwa sababu kama mngekuwa mnatumia akaunti za binafsi, kuanzia leo saa 3 kamili miamala imeanza kusoma kwenye akaunti zenu. Sasa kuna jambo moja linaweza likajitokeza miongoni mwenu, hizo fedha kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukafanye malengo yaliyokusudiwa. Usitoe hata shilingi 100 kumpa mtu kama fadhila, ukiamini kwamba yeye ndiyo amekusaidia upate hiyo fedha. Kikundi chako au wewe kama mlemavu umekidhi vigezo, ndio maana umepata huo mkopo. Nitawapa namba, lakini kama kuna mtu atakwambia leo hii fedha imeshasoma kutoka saa 3 asubuhi leo, atakwambia mimi naomba sijui nikusaidie nifanye nini, huyo mtu hata kama ni kiongozi usimpatie hata shilingi 100. Na kama atafanya hivyo, ripoti tunakamata TAKUKURU hapa, ripoti TAKUKURU, hayo mambo yanajitokeza, mnaenda kutoa shukrani kwa watu usiku, umpata milioni 30, mnachukua milioni 3, mnasema tukampe shukrani bwana tusaidia. Hakuna aliyekusaidia hata mmoja. Umekidhi vigezo, maana hiyo fedha umeipata.